Mechi dhidi ya Belouizdad. Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa eh? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba moja. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni, mje. Tapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara lakini anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach day. Mwenezi zipo? Na tayari zimeshaanza na mvi. Upakome humo humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Mtoko namba moja tupige bleach wanayanga. Kiweza kupiga bleach, piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bwana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi. Ukizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu zaidi. Ndevu imekolea rangi, piga rangi. Ndevu ikolee rangi. Mwambie nakwenda leo kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, ndevu imekolea rangi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kupiga hapa, piga hapa. Unapokuta nywele piga bleach. Piga bleach upendeze. Namba mbili, tukasema labda kuna mtu yeye hajisikii kupiga bleach kichwani au kwenye ndevu. Sasa kwa sababu tunataka tuende tukatengeneze mfanano wote, tuonyeshe kwamba tumekwenda kupendeza na rangi zetu. Sasa wewe unaruhusiwa kuchora kwenye mwili wako popote pale, shavuni, hapa kwenye paji la uso, mkononi, chora kwa rangi zako za Young Africa. Chora unachotaka kuchora. Ukitaka kuandika Pacome andika. Ukitaka kuandika namba yake ya jezi andika. Ukitaka kuandika jina la klabu yako andika. Kila mtu aje na rangi siku hiyo. Yaani tunakwenda kuwapaka paka hivi Waarabu. Unajua maana kupaka paka wenyewe? Tunakwenda kuwapaka hivi rangi ambazo hawatazielewa wale Waarabu. Rangi na wewe inaanzia hapa. Namba mbili inashuka hapa. Tatu mtaendelea. Nne, wewe paka rangi unayoona itakupendezesha. Na kina dada ambao huwa mnafuga kucha au mnaweka kucha, kucha pia zikae rangi vizuri. Yaani siku hiyo mtembee hivi. Umeelewa bwana? Weka kucha zako za kijani na njano, njoo Benjamin Mkapa ambie nimekuja Kipacome leo. Alafu unamwambia vipi kitaalam zaidi. Yaani anakuwa anaelewa kwamba leo tumekuja kwenye siku yetu. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Ndiyo club namba moja kwa furaha zaidi barani Afrika. Na Jumamosi naamini utakuwa mtoko wetu wa furaha zaidi pale Benjamin Mkapa.